Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amani kwenu.
Tuketi. Mwadhama Kardinali John Njue, Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Nairobi na mwakilishi wa Baba Mtakatifu Papa Francis, Balozi wa Baba Mtakatifu nchini Tanzania, Askofu Mkuu Mark, Mwadhama Kardinali Polycarp Pengo, Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Waashamu maaskofu wakuu, waashamu maaskofu, na kwa namna ya pekee Mwashamu Askofu George Lungu kutoka Zambia, waheshimiwa mapadri, waheshimiwa watawa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Pwani, viongozi wa serikali na vyama vya siasa, wapendwa waumini, tumsifu Yesu Kristo. Jubilei ya miaka 150 ya uinjilishaji, furaha ya Injili. Karibuni Bagamoyo, mlango wa imani. Karibuni Bagamoyo, Betlehemu ya Afrika Mashariki. Tuko katika kilele cha maadhimisho ya miaka 150 ya uinjilishaji. Kwa namna ya pekee leo hii tunaombea marehemu wote na hasa hasa marehemu wa misionari. Kuna mashirika matatu tunayakumbuka kwa namna ya pekee: shirika la Roho Mtakatifu ambao walikuja kuinjilisha hapa Zanzibar mwaka 1860 na wakasimika msalaba. Baadaye wakaja wamisionari wa Afrika mwaka 1878. Baadaye wakaja Wabenediktini mwaka 1888 wakapanda mbegu ya Ukristo. Tunaadhimisha imani tuliyoipokea na kudumu nayo miaka 150. Tunaadhimisha umisionari. Tunaadhimisha alama zilizoachwa na umisionari ambao walikuja baadaye na wengine. Misa ya leo ni kuombea marehemu wote, na sasa tunaombea marehemu wa misionari ambao wamezikwa katika makaburi tulionayo hapa. Kuna makaburi ambapo yataenda kubarikiwa. Hayo yalikuwepo tangia mwaka 1870. Ni eneo la makaburi ya parokia. Katikati ya kiunga cha makaburi kuna misalaba 27 ikiwa na majina ya mapadri na mabradha waliofariki Bagamoyo kati ya mwaka 1872 hadi mwaka 1930. Na kuna misalaba 20 yenye majina ya masista waliofariki kati ya mwaka 1870 hadi mwaka 1970. Au walikuwa masista mabinti wa Maria wa Mtakatifu Denis kutoka Reunion. Wamisionari hao walifariki wakingali bado vijana kwa sababu ya hali ya hewa na magonjwa ya kitropiki. Makaburi yamekuwa kituo cha sala ili kuwatia moyo wale wanaoamini na wasioamini kwamba kifo kimepigwa vita kwa imani katika maisha ya milele. Kwetu Wakatoliki, kifo sio nukta, ni alama ya mkato, maisha yanaendelea. Leo tumekuja kuwaombea hawa marehemu wapate pumziko la amani, na wangekuwa wanatuambia, wangetuambia sentensi moja. Wangesema hivi: jinsi mlivyo ndivyo tulivyokuwa, jinsi tulivyo ndivyo mtakavyokuwa. Tukiwatambua hayo, tunawakaribisha kuwaombea marehemu. Namkaribisha Mwasamu Askofu Telesfori Mkude atuongezee ibada ya misa. Karibuni baba.
Wapendwa katika Kristo, baada ya kusikia maelezo haya, tukitambua uzito wa siku hii na kwamba kanisa limeona ni vema kuwa na tarehe maalum kuwakumbuka marehemu wote, hata wale wengine wengi hawakumbukwi au hawajulikani sawasawa, ili wote waombewe waweze kujiunga na watakatifu. Hatimaye kwa mpango wa Mungu tutakuwa na watu waliojiunga katika uzima wa milele mbinguni na wale ambao kwa kuchagua kwao maisha yao walivyoishi wanastahili kutoshiriki raha hiyo ya milele. Kundi hili la katikati toharani halitakuwepo, kwa sababu hawa ambao wenyewe hawawezi kujiombea wala hawawezi kustahili chochote kwa matendo yao. Sasa sisi tunaungana nao tulio wazima bado, tunapowaombea, na hasa kwa njia ya kuomba sadaka takatifu ya Yesu Kristo aliyemwaga damu yake msalabani kwa ajili ya wote kwa wokovu huo, wanaweza kuwezeshwa kutoka toharani kuingia mbinguni. Tuombe kwa ajili ya wote, wawe wa Bagamoyo hapa, waliofanya kazi sehemu nyingine mbali zaidi, bila kuwasahau mapadre, masista, wazalendo na mabradha, lakini pia wale wengi waliopokea imani na sasa wametutangulia mbele za Mwenyezi Mungu. Tujute dhambi zetu tupate kujiweka tayari kwa adhimisho hili la misa takatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Tuombe. Ee Mungu, wewe ndiwe utukufu wa waamini na uzima wa wenye haki. Mwanao amewakomboa kwa kifo na ufufuko wake. Uwahurumie watumishi wako marehemu waliofahamu fumbo la ufufuko wetu, wastahili kupata heri, raha na heri ya milele. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Naam, mpendwa mtazamaji wa Television Tumaini, ni adhimisho la misa takatifu inayokujia moja kwa moja kutoka katika viwanja vya Bongololo hapa Bagamoyo, Jimbo Katoliki la Morogoro, ikiwa ni misa ya ufunguzi wa maadhimisho ya kilele cha jubilei ya miaka 150. Na sasa tunakwenda kusikiliza somo la kwanza kutoka kitabu cha Hekima sura ya 4 mstari wa 7 mpaka wa 15.
Somo katika kitabu cha Hekima, Hekima sura ya 4 mstari wa 7 hadi wa 15. Mwenye haki atakuwa amekufa kabla ya wakati wake, atastarehe, kwa maana uzee usio na heshima sio kitu kwake, ni wingi wa kitu, wala kipimo chake idadi ya miaka. Bali ufahamu ni kama mvi kwao wanadamu, na maisha safi ni kama uzee ulio mtiifu. Huyo alikuwa ameonekana amependeza Mungu, akapendwa naye. Hata pindi alipokaa katika wakosaji akachukuliwa, naye akahamishwa, ili uovu usimgeuzie nia yake, wala hila isimdanganye roho yake. Mradi usihiri wa utukufu humfumba yaliyo mazuri, na uvuruguvurugu wa tamaa zake humpotosha akili zilizonyoofu. Huyo alikamilika katika siku chache, akatimiza miaka mingi, na kwa kuwa roho yake ilimpendeza Bwana, akafanya haraka ya kuondoka katikati ya uovu. Lakini kwa habari ya waovu hao huomba, lakini hawafahamu wala hawatii miongoni mwao neno hili ya kwamba neema na rehema zina wateule wake, huwaangalia watakatifu wake. Neno la Bwana.
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Huniuisha nafsi yangu na kuniongoza Katika njia ya haki kwa ajili ya jina lake. Na nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji.
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu.
Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika.
Bwana ndiye mchungaji wangu, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu.
Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele.
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu.
Somo katika waraka wa Mtume Paulo kwa Wafilipi, sura ya 3 aya ya 20 hadi ya 21. Sisi wenyeji wetu uko mbinguni. Kutoka huko tena tunamtazamia Mwokozi Bwana wetu Yesu Kristo, atakaye ubadili mwili wetu wa unyonge upate kufanana na mwili wake wa utukufu kwa uweza wa ule ambao kwa huo uweza hata kuviitisha vitu vyote viwe chini yake. Neno la Bwana.
Bwana awe nanyi. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Yohane. Yesu aliwaambia makutano, wote unipao Baba watakuja kwangu, wala yeyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Kwa kuwa mimi sikushuka toka mbinguni ili niyafanye mapenzi yangu, bali mapenzi yake aliyenipeleka. Na mapenzi yake aliyenipeleka ni haya, ya kwamba katika hao alionipa nisimpoteze hata mmoja, bali nimfufue siku ya mwisho. Kwa kuwa mapenzi yake Baba yangu ni haya, ya kwamba kila amtazamaye mwana na kumwamini yeye awe na uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Neno la Bwana.
Kristo tumaini letu. Wapendwa, tunapenda kukumbuka makuu ambayo Mungu ametutendea kwa miaka hii 150 kwa tunu hii ya imani, imani thabiti katika Yesu Kristo Bwana wetu. Miaka 150 ni mingi kwa kiasi chake, kwa namna yake, lakini tunatambua kwamba imekuwa kama mbegu iliyopandwa ikakua, imekuwa kama mmea ambayo hatimaye imezaa na matunda. Kama tunavyosali kila mara, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya idadi ya watu wengi waliokuwa Wakristo Wakatoliki na anaendelea kuwa mpaka leo, na tuna Wakristo wengine pia. Idadi ya mapadre tena watawa iliongezeka mwaka hadi mwaka. Tena idadi ya maaskofu wananchi wazalendo imeongezeka pia. Tunataja katika sala yetu. Tunapenda kuchukua nafasi kumshukuru Mungu, maana kutomshukuru Mungu ni kosa. Na mimi namkumbuka padre mmoja alikuwa anapenda kuwafundisha waumini wake kuwa na shukrani kwa kila jambo analotendewa. Sasa yeye alikuwa na usafiri gari, na kila mara aliwapa watu lifti bila kuwatoza kitu. Lakini walitambua baadaye kwamba akimsaidia mtu katika lifti, akifika halafu anashuka yeye pamoja na wenzake wengine, asiposikia neno fulani analotazamia ananyamaza, halafu anamwambia, hebu samahani, rudi kwenye gari, nina kitu nakwambia tena. Anarudi kwenye gari, atampeleka paka pale alipomchukua na kumwacha huko. Anarudi ajifunze neno la asante. Walimjua wote kwa namna hiyo. Na alikaa kule Rangwe Mlimani Lushoto.
Kutufundisha kwamba tunahitaji kusema asante. Katika maandiko tunaona wale wakoma 10 wamepona, lakini mmoja akakumbuka kurudi. Ni rahisi, ni mteremko kuondoka tu. Kuomba rahisi sana, lakini kupanda mlima kushukuru mara nyingine kwa vigumu. Sasa tumeona tufanye siku ya pekee Tanzania nzima tukumbuke hili, na tunasema tunashukuru Mungu kwa hili. Tunapenda tuone kwamba Injili tuliyoachiwa na Bwana, neno lake hili linadumu bado. Mwana wa Adamu atakapokuja tena miaka mingine, miaka 150 ya sasa, lakini miaka 150 mingine ataikuta bado imani? Itategemea sana mimi na wewe tunafanya nini na neno hili. Inategemea sana mimi na wewe, imani hii tunaishika kiasi gani na kuwashirikisha kizazi na kizazi inavyokuja. Ukimya wetu, kutofanya chochote, indifference, haitasaidia kusogeza imani mbele. Kumbe tunahitaji kutambua tuko wapi, na tunapotambua kasoro yote tubadilike. Hakuna njia ya mkato. Ndio maana Bwana alikazia tangu mwanzo alipoanza kuhubiri kwamba tubuni na kuiamini Injili. Hakuna njia ya mkato, kutubu na kuiamini Injili. Na ukishaiamini unafika kwa wengine pia wapate mwanga huo huo, wapate kuelewa kwa nini wewe unaishi hivyo, kwa nini wewe unaabudu kwa namna hii, kwa nini wewe unapenda watu kwa namna hiyo. Una kipimo, una kigezo. Sasa Yesu anatuambia kwamba amekuja atimize mapenzi ya Baba yake. Na kweli amesema, chakula changu ni kutimiza mapenzi ya Baba yangu, ndio chakula changu. Nje ya hapo sitimizi wajibu wangu. Chakula changu kutimiza mapenzi ya Baba yangu. Na mapenzi ya Baba yangu ni kwamba nimuokoe kila mmoja kama yuko tayari kutubu. Tubuni na kuamini Injili. Atubu atampokea. Ndugu wapendwa, Kristo ametaka kutuonyesha sisi kwamba tuna tunu ya kutunza, ni upendo ule wa Mungu ambaye ameona kwamba ametuumba sisi wanadamu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu Mwenyezi. Naomba niwakumbushe maneno ya Baba wa Taifa. Aliwahi kusema wazi kwa masista Maryknoll kule Marekani kwamba I fail to understand, I refuse to understand a God who is ignorant, who is poor, who is sickly. Ninakaidi kusadiki juu ya Mungu ambaye ni Mungu ambaye mpumbavu, hana akili, hajui, ignorant, hajui chochote, hana ufahamu. Mungu ambaye fukara kupindukia, Mungu ambaye ni mgonjwa mgonjwa. Kama hali ya Mungu haipasi kuwa hivyo, haiyo hivyo, mwanadamu aliyeumba kwa mfano wake hapasi kuwa hali hiyo. Alikuwa waeleza Maryknoll Sisters kwa sababu aliona tayari wanajishughulisha kuwawezesha watu kuwa na ufahamu zaidi, waweze kuwa na afya bora zaidi, na pia watu ambao wanaweza sasa kutumia akili zao vizuri. Wapendwa, tunahitaji kujifunza mengi kwa Bwana wetu Yesu Kristo na kuyapeleka kwa watu wengine. Lakini kwanza kwanza sisi wenyewe kuyashika na kwa uaminifu kwa wito wetu kama Wakristo, na kila mmoja kwa hali yake, kama ni askofu, kama ni padre, kama ni mtawa, kama ni mlei, kwa namna yote ile. Mungu anatuthamani sana, anathamini sana uaminifu wetu. Anangojea tuonyeshe hilo katika kuishi kwetu. Kwa mapenzi yake tutimize Baba, na sisi tutimize mapenzi ya Baba yake. Na anasema wazi, hakuna upendo mkubwa kuona. Usijidai una upendo zaidi kama upendi kuwasaidia wengine. Hakuna upendo mkubwa kuliko mtu kutoa nafsi yake kwa ajili ya rafiki zake, ndugu zake, jamaa zake.
Baada ya kutoa nafsi, huna cha ziada, umejimaliza kabisa, lakini kwa ajili ya mwingine ina muhimu wake. Akasema anayetaka kunifuata achukue msalaba wangu. Jana katika siku ya watakatifu wote tumesikia heri zile 8. Maana yake nini? Anayetaka kunifuata apalilie heri hizi 8. Ni msalaba kwa mtu. Kumbe tunahitaji kumuiga katika kuchukua maisha yetu, hata ingekuwa magumu kiasi gani, kama alivyochukua magumu, imekuwa magumu, kwamba yuko tayari kumtii Baba na kutii mapenzi yake, hata ikimbidi kufa, yeye yuko tayari kufa kwa ajili hiyo, na amekufa kwa ajili hiyo. Ndugu zangu wapendwa, tunapofikiria siku kama leo, tunaweza kufikiria kwamba sisi tumekaa vizuri, sawa. Kivizuri kiasi gani? Tutawaachia nini wenzetu wanaokuja? Acha hali ya kawaida tunasema kuangalia mazingira yetu tunatunza vipi? Vizazi vinavyokuja tutakuta hali gani ya ardhi tunayotumia sasa? Lakini pia mahusiano yetu yakoje? Yanakuwa ni mazuri zaidi, mabaya zaidi. Lakini haya hayawezi kuwa mazuri kama uhusiano wetu na Mungu haujakaa sawa. Kipimo chetu, kigezo chetu ni Mungu. Kigezo chetu ni Yesu Kristo aliyesema penda neni. Penda neni. Na hakutaka kuiacha hivi kimya, akafafanua. Wayahudi wangeweza kuelewa na wengi wetu wanaelewa hivyo. Mpenda anayekupenda, si hilo? Kwamba penda nini? Wengine wanasema pende jirani kama anavyokupenda. Kama anakupenda ndio mpende. La hasha. Pendaneni kama mimi nilivyowapenda ninyi. Pamoja na dhambi zenu, pamoja na shida zenu, nimewapenda na nimekuja kuwaokoa. Nimekuja kutoa nafsi yangu, maisha yangu, ili nyinyi mpate kuwezeshwa kuwa bora zaidi katika hali zote. Pendaneni kwa namna hiyo, hata kama ikikugharimu zaidi, hata kama tija yake ni kufa msalabani, kufa hasara kwako, lakini kama ni upendo wa Mungu fanya hilo. Kwa hiyo anasema anayetaka kunifuata achukue msalaba wake na kunifuata. Ni vyema tumeendelea kuadhimisha masakramenti mara kwa mara, lakini pia tuende na katekesi nzito zaidi, mafundisho makubwa zaidi ya dini yetu. Tunasali katika sala yetu ya kuombea miaka 150. Kuna mchanganyiko, mambo mengine ambayo hayafai kwetu wa Kristo kutajwa kati yetu, lakini yapo mpaka leo. Ushirikina moja wapo, na bado tunayo shida hiyo, ushirikina, yaani kuchanganya mambo ya Kikristo na mambo ya kipagani, ya waganga, yasiyo iliyo kinyume cha msimamo wa upendo wa Kristo. Tunayo. Kuna watu wanaweza kufika kanisani akakomunika, lakini si ajabu kwamba anakomunika, anapokea komunio mdomoni au mkononi, halafu anapokea komunio, lakini anayo hirizi mfukoni au nyumbani mahali fulani, na nyumba yake imezindika kishirikina. Aina hii ya maisha. Sasa kuwa na hirizi tena ekaristi pamoja ni sawasawa na mtu ambaye ana kibatari chake kinawaka, lakini kibatari kitaka kiwake lazima kiwe na nini? Kiwe na nini? Sufuri. Ukitia mafuta kupaka kitawaka, ukatia mafuta kupikia kitawaka. Unataja mafuta gani? Unamjibu askofu, mafuta tu, mafuta ya taa. Na mmoja akitaka kuwa mjanja akaweka katika mafuta yale, yakipungua anaona anataka yaendelee kwa muda mrefu zaidi, akaongeza maji kwenye kibatari kile. Kibatari kile na maji kitawaka, kitawaka. Ndio maana Ukristo wengi hautokezi vizuri. Kuna mchanganyiko usiopaswa pale, ushirikina. Upo haupo?
Tena tunaenda kwa mfano, tunaongelea sana juu ya jumuiya zetu ndogo ndogo. Kwa kweli tumepata msingi mzuri, mahali pa kuanzia, mahali pa kuanza kujenga ufalme wa Mungu vizuri, jumuiya ndogo ndogo. Na pongezi kwamba sehemu nyingi mmeshikilia hilo neno, mmeenda mbele sana, na jumuiya ndogo ndogo imekuwa jambo la kawaida kwa wengi. Lakini nitoe tahadhari kwamba tunapenda na tunapaswa kumheshimu Mama Bikira Maria, tunapenda na tunapaswa kusali Rozari Takatifu, lakini angalisho langu, tusikomee hapo. Tukikomea hapo tu tutadumaa, na mnajua mtu aliyedumaa maana kuna kasoro. Kuna mengi ambayo kama tukilisoma neno la Mungu vizuri na tukitafakari vizuri, tunaweza kujua kuna vitu ambavyo tungeweza kuifanya hata katika jumuiya ndogo ndogo, kuelekezana vizuri na tukaishi vizuri zaidi. Niende kwenye familia. Kwenye familia tungeongea mengine ya pale. Inaonekana sasa hivi kuna mwelekeo huu, msukumo, ndoa nyingi zinalegalega, lakini pia uchumba sugu umepamba moto, kana kwamba utafikiri ni sakramenti ya 8. Sasa niwaulize, hii uchumba sugu nao ni sakramenti? Wakubwa mpo hapa, wadogo mpo hapa, naomba jibu. Uchumba sugu ni sakramenti? Upo haupo? Tunashughulikiaje? Hiyo moja. Lakini wanafunga ndoa pengine wanapata katekesi fupi, mafundisho mafupi, si ya kina sana. Kwa nini? Mapadre ili waweze kupata upadre, tunakaa muda mrefu kusoma na kujifunza mengi. Watawa ili afikie hatua kuruhusiwa kuweka nadhiri hata za daima, wanakaa miaka mingi. Je, ndoa wanatayarishwa muda gani? Muda gani? Inaandikishwa ndoa, matangazo matatu yakitoka Jumapili 3 siku 21 wanafunga ndoa. Wamejiandaa lini? Mtashangaa kwamba baadaye zina legalega. Hawajafahamu katekesi hiyo kwamba huyu baba katika ndoa hii anaulizwa, unakubali kumpokea huyu awe mke wako, ukampende, ukamwishe mpaka mwisho wa maisha yako? Kwa mfano gani? Kama Yesu anavyompenda huyu mpaka akafa msalabani kwa ajili yake mama huyu. Baba ndio unaloambiwa, mama unaambiwa, huyu mume unayetaka kuchukua naye uko tayari kumpokea na kuishi naye, kumpenda, kumheshimu mpaka mwisho wa maisha, hata kama anafia mbaya, mpaka mwisho wa maisha yake, kama Yesu anavyompenda. Tatizo letu hatumpendi mwenzetu kama Yesu anavyompenda. Vinginevyo, kama kweli mama anampenda mume kama Yesu anavyompenda, na Yesu anampenda huyu kama Yesu anavyompenda, hata kufa msalabani kwa ajili yake, talaka inatoka wapi? Kuna swali la talaka hapo? Zipo hazipo? Hapa tujiangalie, twende kila pale jumuiya ndogo ndogo, hayo mambo kuweza kufikiria kuzungumza, tusaidie na magana wenzetu hata kwa kujumuia, tukaepe gharama nyingine tunazoogopa kufunga ndoa kwa sababu gharama nyingi bwana, matayarisho mengi, marembo na kadhalika. Lakini zifungishwa kwa mpangilio mzuri, hata nyingi kwa pamoja, wakaandaa mafundisho vizuri, tutapunguza pingamizi hilo la vizuio hivyo vya uchumba sugu na kueneza uchumba sugu zaidi. Tutaweza kuwawezesha wengi wanataka kuwezeshwa kimawazo, wawezeshwe katika hali, na tunaweza kufanya mengi zaidi katika jumuiya ndogo ndogo. Rozari iwe sehemu yetu ya kuanzia, kama mama alivyoona wazo akamwendea mwanaye pale Kana akamwambia hawana divai. Haikutosha hapo tu, akaambia hawana divai, lakini akaenda kuambia watumishi, Lolote atakalomwambia msibishe, msihoji, msifanye chochote, mtii, na matunda yatakuwepo. Na kweli alipoambia wajaze maji wakashika, hakuna aliyeuliza swali, hakuna. Na ilipobadilika tayari aliwaambia wachote, na hakusita, wamempekea mzee anayejua kwamba divai nzuri ni ipi, aliyebobea katika kuonja divai nzuri, na kalalamika kwamba mmechelewesha divai nzuri, haikuwepo. Tunahitaji kujifunza mengi zaidi ili kuziwezesha familia zetu nyingi kukaa katika hali ya neema. Kumbe tunaposema tunapiga kelele mara nyingi, tunahitaji kupata wafanyakazi katika kanisa, tunamaanisha mapadre, tunamaanisha watawa, lakini pia tunahitaji pia ndoa takatifu nyingi, zote ziwe ndoa takatifu. Tukiachia hapo, tunabeba maji kwenye tangi lililotoboka, maji yanapita tu, hatuja maji nyumbani. Waumini zangu, wenzetu wamefanikiwa, walikuwa wakakamavu, wamejitahidi mpaka wakafikia utakatifu. Inawezekana, maana kuna wanaume na wanawake wamefaulu. Ndio maana tuna majina ya watakatifu, tunapata majina yao, tunatumia majina haya. Na sisi zamu yetu kujitahidi kumuonyesha Mungu tunampenda. Tunaweka maagano na tuwe waaminifu kuyafuata, halafu baadaye tufundishe na wenzetu pia. Tutakuwa mwanga kwa wenzetu, tutakuwa chumvi kwa wenzetu, tutaongeza Ukristo huu. Tena wenyewe utaendelea hata miaka mingine 150 na kuzidi. Natakia safari njema ya utatu utakatifu, na safari ambayo kila mmoja atakuwa anasafiri kwa hatua na sera ya heri nane, sera ya Yesu Kristo anasema, anayetaka kunifuata achukue msalaba wake na anifuate, asiwache nyuma, wala asifunje, wala asichakachue, uwe msalaba kamili. Natakia safari njema. Wao wamekuwa watakatifu, tumetangaza jana, tunaomba leo hawa wote wachukue kwa watakatifu, na sisi moja tujiunge nao katika ufalme huo. Tunategemea hii inatupa sisi matumaini kwamba inawezekana na sisi siku moja tukawa watakatifu. Ndio sala yangu kwenu. Kristo tumaini letu. Asante. E Mungu Mwenyezi, uliwatuma misionari kuja kuhubiri kwetu Tanzania, leo tunapowakumbuka marehemu wote, tunakuomba.
Tunamwombea Baba Mtakatifu, maaskofu, mapadre na mashemasi, wawe nuru ya kutumaini kwa walio kufani. E Bwana, warehemu wale wote waliotoa maisha yao kwa ajili ya kuipanda mbegu ya imani nchini kwetu. E Bwana. Mtakatifu Yosefu ni mwombezi wetu. Kwa maombezi yake uwafariji wa misionari wote, mapadri na wainjilishaji wote, wagonjwa na wanaokaribia kifo. E Bwana. Tunawaombea wamisionari wote duniani waliokufa wakikuhubiri wewe na marehemu wote wasio na maombezi. E Bwana. Utupe neema sisi sote ili tupate kifo chema. E Bwana.
E Mungu Mwenyezi, tunakuomba hao marehemu tunaowaombea wamesikia neno la mwanao, wametubu, wakaiamini Injili, wakajiunganisha na Yesu Kristo kwa ubatizo na sakramenti mbalimbali, hususani Ekaristi. Tunakuomba sasa tutakapoingia kwenye misa hii, sehemu hii ya mageuzo, tunakuomba Mungu uangalie sadaka hii tunakutolea ya mwanao aliyotoa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu, kwa ajili ya dhambi zao, ukaondolee dhambi zozote ambazo zimewafanya wasifike mbinguni bado, ukadelete, ukafute kabisa hizo kwa kutazama mwanao anayening'inia msalabani, toa damu yake Kwa ajili ya utakaso, kwa ajili ya kudiriti dhambi za watu. Utusaidie katika hilo, na sisi tutashiriki tena mwili na damu ili tupate nguvu ya Kristo kuwasaidia wenzetu wote, pamoja na kuwaombea marehemu wetu. Haya tutafanya na tunaomba tujalie kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amen.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na pia kwa manufaa yetu sisi na kwa manufaa ya kanisa lako lote takatifu.
Amina. Ee Mungu Mwenyezi rahimu, tunakuomba uwaoshe dhambi zao watumishi wako marehemu kwa damu ya Kristo inayotolewa katika sadaka hii, na hao uliowaosha katika maji ya ubatizo uzidi kuwatakasa kwa rehema yako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Yeye ndiye yule mmoja aliyepokea mauti ili sisi sote tusije tukafa, ila mmoja tu alikubali kufa kusudi sote tupate kuishi kwa ajili yako milele. Kwa hiyo pamoja na malaika wa mbinguni tunakusifu tukiungama kwa furaha.
Kweli umtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote, tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akatwaa kikombe, akashukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na ya milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Fumbo la imani. Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika upendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francis na askofu wetu Telesphor Mkude na waklero wote.
Uwakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, uwapokee kwenye nuru ya uso wako.
Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Takatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, kwa uchaji, kwa imani na kwa sauti, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu hata milele. E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Ulijalie amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Mpeane amani.
Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema tu na roho yangu itapona. Mwili na damu vya Bwana wetu Yesu Kristo vitulinde hadi tufikie uzima wa milele.
Bwana, tumekwisha pokea sakramenti ya mwanao aliyechinjwa sadaka kwa ajili yetu, akafufuka katika utukufu. Tunakuomba sana watumishi wako, tunaombea sana watumishi wako marehemu, wakishatakaswa na mafumbo ya Pasaka, wafufuke katika utukufu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi.
Baraka kuu.
Mungu amempa mwanadamu uzima kwa wema mkuu. Amewapa matumaini ya kufufuka wale wanaosadiki ufufuko wa mwanawe. Tunamwomba Mungu wa rehema zote awabariki. Nasi tulio hai ametujalia msamaha wa dhambi zetu, awaweke na marehemu wote mahali pa mwanga na amani. Sisi sote tunaosadiki kwamba Kristo alifufuka kweli katika wafu, tujaliwe kuishi kwa furaha pamoja naye milele. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na kukaa nanyi daima.
Nendeni na amani.
Naam, mtazamaji mpendo wa televisheni na Tumaini, na kufikia hapo adhimisho letu la misa takatifu ya kufungua kilele cha maadhimisho ya jubilei ya miaka 150 ya uinjilishaji Tanzania bara linafikia ukingoni. Nikukumbushe tu kwamba adhimisho hili la misa takatifu ilikuwa ni mahususi kwa ajili ya kuwakumbuka na kuwaombea marehemu wote, lakini vile vile kama nilivyokudokeza ni kwa ajili hasa ya kufungua maadhimisho haya ama siku hizi tatu za kuhitimisha kilele cha jubilei ya miaka 150 ya uinjilishaji Tanzania bara. Aliyetuongozea adhimisho hili la misa takatifu kwa siku hii ya leo alikuwa ni askofu wa jimbo Katoliki la Morogoro, Mhashamu Telesphor Mkude. Na kwa sasa mara baada ya kuhitimisha adhimisho la misa takatifu kwa baraka kuu, washa maaskofu na mapadri na waamini wanaelekea katika makaburi ya wamisionari wa kwanza kabisa, ambapo yatakwenda kubarikiwa na kisha waamini hao kuhitimisha adhimisho hili hapo makaburini. Kukuaga kutoka katika eneo hili la Bongololo hapa Bagamoyo, jimbo Katoliki la Morogoro, ulikuwa nami mtangazaji wako Pascal Mwanache. Nikutakia utazamaji mema vinavyokujia kutoka hapa TV Tumaini. Tumsifu Yesu Kristo.